Wajumbe wengine wa bodi na wanachama wote tumeweza kufika fainali. Kwa hiyo ni furaha kubwa, na pia nimpongeze, shukrani pekee zimwendee pia mwekezaji wetu Mo Dewji ambaye alikuwa anawezesha timu yetu kwa hali na mali kuhakikisha tunacheza fainali.
Ilikuwa ni goli moja ambalo mlikuwa mmelipata nyumbani, ugenini ikawa inapiga sare ama ushindi pia kwa Simba. Pressure yako ilikuwaje wakati unatazama mchezo ule ukiwa Dar es Salaam?
Pressure lazima ilikuwepo, tena nilikuwa na pressure kubwa sana. Saa zote ilikuwa ni mimi na Mwenyezi Mungu ili tuhakikishe tunacheza fainali. Pressure ilikuwa kubwa sana. Na sio pressure kwangu tu, hata viongozi wote na wanachama wote, kila mtu anataka acheze fainali. Na hata wao ile timu nyingine ilikuwa inataka kucheza fainali. Na sisi tunataka kucheza fainali. Kwa hiyo wote tulikuwa na pressure. Hata na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa na pressure.
Hata waandishi walikuwa na pressure.
Walikuwa na pressure, na nyinyi si mnataka story content ziende kama hivi mmekuja airport. Na maana kama tungeshindwa msingekuja airport kwa wingi kama leo, mngekuja tu kwa ajili ya kuingia finali, lakini leo na nyinyi mmekuja kwa furaha. Kwa hiyo wote tunashiriki pamoja kufurahia ushindi wa Simba.
Wanamzungumza Musa Kamara kama man of the show kwenye mchezo wa jana. Wakati unamtazama alivyokuwa anafanya, lakini mbinu alizotumia kuhakikisha kwamba anashusha pressure kwa wachezaji wenzie, lakini pia Simba inaendelea kusalia salama.
Mimi namuitaga mwanangu na yeye ananiitaga mama. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mzuri kwa kweli, lakini ameshirikiana pia na wenzio. Kwa ujumla watu wote waliocheza mpira wamecheza vizuri. Sipendi kumsifia mchezaji mmoja, mimi nasifia timu nzima imejaribu kile ambacho walifundishwa na Mwalimu Badru ndicho walichokifanya. Kwa hiyo niwashukuru wote pamoja na benchi la ufundi.
Kauli ya hayati Magufuli pengine ndio mnaifanyia kazi hivi sasa na mnaweza mnahakikisha kwamba mnaitimizia aliposema kwamba Simba iwe timu ya kwanza kuleta ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania.
Singependa kuzungumzia sana kwa sababu mara nyingi sipendi kuzungumzia hivyo vitu, lakini pia shukrani pekee pia nizimpelekee pia Rais Samia Suluhu Hassan Dokta, ambaye pia amekuwa ametoa chachu kwa wachezaji kuweza kila wachezaji wanaposhinda hizi mechi za kimataifa anaweza kutusaidia kubusti wachezaji ili waweze kufanya vizuri.
Berkane mpinzani wenu sasa kwenye fainali, mnaanzia Morocco mnamalizia Benjamin Mkapa.
Hiyo tumefurahi zaidi.
Imewafurahisha
Imetufurahisha kumalizia nyumbani. Nyumbani ni nyumbani tu.
Mpinzani mnamzungumziaje sasa?
Mpinzani ni mgumu na sisi Simba tutacheza kwa tahadhari. Lakini mambo mengine yote yuko kwa kocha na benchi lake la ufundi. Wao ndio watatufanya tuweze kushinda na kuwa mabingwa.
Goli la mama fainali ni milioni 30. Una kipi la kuzungumzia kwenye hiyo?
Mimi sipendi sana kuzungumzia hiyo.
Motisha imeongezeka.
Motisha ni nzuri lakini sipendagi sana kuzungumzia hayo. Niseme tu nipongeze kwa kile ambacho kinatarajia kufanyika. Kwa hiyo siwezi kutaja sasa hivi wakati sijui pressure. Lakini ningewaomba tu mkamalize, wanaweza wakatokea kule wameanza kutoka.
Shukrani sana.
Haya.
Wanasema tayari walishafanya, hakuna kipi ambacho
Sisi tumeanza kufanya mwaka 1973. Tulianza kufanya, wao hujazaliwa. Wao, lakini mimi wakati wa nishazaliwa na nishaanza kwenda na timu mpaka Ivory Coast. Tukaja hapa tukafunga bao mbili na vijana vijana. Mara mambo sio mabaya, mambo mazuri sana tena. Mimi leo nimekuja hata